Umegusia kwamba ile mapendekezo ya katiba ya Warioba. Nyinyi kama baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mmefanya upembuzi yakinifu, nani aliyevuruga mchakato wa katiba ule?
Ule mchakato wa katiba bila kupepesa macho ulivurugwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna baadhi ya maswala yaliletwa na wananchi, kwa sababu ili uwe upate madaraka lazima madaraka yako, mamlaka itoke kwa wananchi. Sasa mamlaka ikiamua kwamba tunataka mbunge awe hivi au rais awe hivi, alafu yule ambaye alikuwa madarakani kwa wakati huo akayapinga, maana yake anapingana na wale wananchi. Yani amekuwa na mamlaka juu yao kuliko badala yeye kuwajibika kwa wananchi, anataka wananchi wawajibike kwake, kitu ambacho sio kweli. Na hiyo ni falsafa ya CHADEMA, inasema madaraka yote yanatoka kwenye, yani yanatokana na nguvu ya umma. Na katika hali hiyo ndio maana uliona watu wote hawakuridhika na uchaguzi kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi wa Oktoba 28, 2020. Waliona watu jinsi ambavyo watu walinyimwa haki, watu wanaenguliwa, unashindwa kutofautisha ni nani tume ya uchaguzi, ni nani polisi, ni nani mkuu wa wilaya, ni nani mkuu wa mkoa. Kila mtu anakuja. Labda niseme hivi, uchaguzi unafananishwa na timu ya mpira. Kwenye mechi ya mpira taratibu zimeshapangwa, zinaeleweka. Mechi ikishaanza, refari atakuwa fulani. Akishaingia katikati ya uwanja, wanaoruhusiwa kuwa katika ule uwanja ni wachezaji na wale na yule mwamuzi mmoja, wengine wanakaa pembeni na watu wa usalama wanakaa pembeni. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwenye uchaguzi, ni hivyo hivyo. Tume ya uchaguzi inatakiwa iwe kama referee, lakini tume ya uchaguzi iliyopo sasa ambayo ndio inasukuma sasa sisi tuone haiwezekani kuwa na tume ya uchaguzi ambayo wachezaji wa timu moja viongozi wao wanaingia tena uwanjani kufundisha kule ndani. Sijui kama unanielewa. Hata kocha wa ile timu mpira ukishaanza haruhusiwi kuingia. Lakini tumeshuhudia wanaoteuliwa na tume, sasa tume inateuliwa na Chama cha Mapinduzi, wanageuka kuwa ni, yani unakuta polisi anaingia chumba cha kupigia kura, magari unakuta yani huwezi kujua ni gari lipi la tume ya uchaguzi, ni lipi la polisi. Yani kila mtu ameingia pale, yani unashindwa kutofautisha tume ya uchaguzi ni nani. Kwenye kata nilikuwa nashuhudia kwa mfano uchaguzi uliopita huu, kata imejaa zaidi ya gari 5 za polisi. Hakuna mpiga kura ataenda kupiga kura hapo.
Wapo wanaodhani kwamba CHADEMA mnataka katiba mpya. Hebu tuambie kama wazee wa chama hiki cha CHADEMA, ubaya wa katiba iliyopo kwa sasa ni maeneo gani?
Nitataja kwa ujumla kwamba katiba iliyopo inatoa mamlaka makubwa kwa rais.
Ndio.
Inaminya hata iliyopo, pamoja na kuwa kuna mahali fulani pako vizuri, lakini bado hapafuati. Kwa mfano, uhuru wa kila mtu kutoa mawazo, kukusanyika, kukutana, iko kwenye katiba iliyopo, lakini bado kuna watu wanazuia. Na ninashangaa kwamba sheria ikishatungwa haina likizo, kwa sababu nimesikia mjadala, rais amesema swala la katiba lisubiri, sijui nyie wa CHADEMA mna haraka sana. Tunafanya kwa mujibu wa sheria, hatufanyi kwa mujibu wa mtu aliyesema. Sababu sheria iko pale kwa ajili ya kutekelezwa full time, haipo kwa ajili ya kipindi fulani, iko muda wowote inafanya kazi yake. Kwa hata kama ni mwizi ameiba, basi atakamatwa muda wowote. Haijasema akiiba mchana yuko likizo, tumsubiri kukuche kwanza. Anakamatwa, si ndio? Yaani akiiba usiku atakamatwa, hatuseme hebu tusubiri, atakamatwa.
Na akiiba mchana atakamatwa pia.
Kwa hiyo sheria ndivyo ilivyoonyesha. Lakini propaganda, sijui sio propaganda, tumemsikia rais kwa kinywa chake sema la katiba alisubiri. Hatusubiri kwa sababu kutosubiri sio kwamba hatumtii rais. Tunatii sheria ambayo inatufanya tufanye kazi. Imeelekeza kila mtu namna anavyofanya kazi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa, chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni chama cha siasa, na vyama vingine vyama vya siasa vinatakiwa vifanye kazi zake kwa mujibu wa sheria iliyopo. Kwa hiyo akiingia mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi akasema ile tusubiri kwanza, wakati sisi tunaona muda wa kusogea kwenye uchaguzi unafika na tutarudi tena, tutakutana na ile 2019. Nataka hiyo yasitokee ili tutengeneze amani ya kutosha. Chama kimeshasema hakiingii kwenye uchaguzi, na mmeshuhudia tumefanya chaguzi ndogo mbalimbali. Hatujaenda. Sio kwamba tunatania, ni msimamo wa chama. Hatushiriki uchaguzi.
Kuna swala la uwepo wa sheria. Nyinyi kama chama na nyinyi kama baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mko kwenye upande gani? Kwamba sheria zilizopo ni mbovu au ni nzuri lakini hazisimamiwi?
Maeneo yote mawili yana matatizo. Kuna sheria zilizopo sasa bado zinakiukwa, hazifuatwi. Kwa mfano kusema hakuna mgombea binafsi, si ndio? Kwenye nafasi yoyote lazima upite kwenye chama. Maana yake unamnyima mtu haki ya kugombea, kwa sababu katiba yetu mama inasema mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ukirudi ukatengeneza barua sheria inayozuia eneo lile, maana yake umevunja tena ile katiba.
Kwa maana mgombea binafsi.
Umevunja. Na kuna mtu hakubaliani na CCM, hakubaliani na CHADEMA, hakubaliani na CUF, hakubaliani na ACT Wazalendo.
Lakini ni Mtanzania, atagombea kupitia wapi? Kwa sababu katiba imempa haki ya kugombea, lakini wewe unakuja unatunga sheria inayopingana na ile. Kwa hiyo tayari hapo kuna shida.
Unaonaje kwa mfano katiba itoe nafasi kwa mgombea binafsi, manake ambaye siokuwa na chama chochote, serikali yake itakuwaje kwa mfano?
Kuwa na mgombea binafsi kwa mazingira ya sasa na hata mazingira yaliyopita ni sawasawa na mgombea binafsi tu, kwa sababu hata ukiangalia mgombea watu wa Chama cha Mapinduzi anayeshinda anakuwa kama ni mgombea binafsi, kwa sababu hawana mandate ya kumhoji. Akishakuwa rais, kwa sababu ya ubovu wa katiba hiyo hiyo, hawana mandate ya kumhoji, kwa sababu ni sawasawa na mtu binafsi. Ndio maana umeona katika utawala wa hayati Dr. John Pombe Magufuli mambo yalikuwa yanafanyika, yalifanyika mbele ya macho ya watu wa sisi, lakini kipindi hiki hiki ambapo awamu rais amebadilika, yanabadilika badilika. Kwa hiyo sio sera ya chama wala sio swala, ni kama mtu binafsi yule yule. Kwa mtu binafsi ana mwelekeo na katiba itaweka mwongozo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.